Kuhusu na Gabo, just a little bit of it. Uliniambia mwanzo kwamba you don't want to talk about it. I understand. Kwanza, what really happened mpaka mkaingia kwenye hizo vuta nkuvute?
Sipendagi kuzungumzia hilo.
Just a little bit, kidogo tu. Na tuko live guys, Wasafi Media on YouTube.
Na mimi na Gabo tulikuwa marafiki sana sana. Nakumbuka mimi ni miongoni mwa wasanii ambao nilikuwa napata deal nje ya nchi sana. Kwa hiyo na yeye alikuwa anahitaji kupata experience nje Tanzania na kwaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa kila anaposafiri nikirudi lazima anicheki, tuje tukutane, nimpe experience, madirector wenzetu wafanyeje, utakutana na changamoto hii tofauti na madirector wa Bongo, kuna hichi, kuna kamera mpya zimetoka hizi, zipo, yani kuna vitu vingi tulikuwa tunajadiliana. Kwa hiyo ilifikia hatua mimi napendaga sana, mimi na tabia moja, naweza kuwa mimi kitu fulani sina kwa kipindi hiki, lakini najua utakipata. Lakini kwa kuwa sasa hivi kuna kitu fulani, si ndio? Naweza kushauri kitu kikubwa sana kufanya kwa niaba ya tasnia au kwa niaba ya taifa letu. So mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nilikuwa namshauri Gabo. Mzee, nafasi ya kwako kwa muda huu. Tumia hii nafasi utoke nje mipaka ya Tanzania. Tumia hii nafasi kufanya vitu vikubwa kwenye nchi yetu. Lakini ukiwa unawaza, akili yako inawaza vitu vidogo vidogo, huwezi kukua. Kwa nini nasema hivyo? Lakini kafika hatua yule mwana mimi nikawa simuelewi. Nikaona okay, so case. Mimi nikajua nilikuwa na nimetoka Nairobi nakumbuka. Nikapiga simu nikamwambia, bwana msanii mwenzako kaongea hivi hivi kuhusu wewe. Akasema si mwanangu, piga simu yake haipatikani.
Yaani aliongea vibaya.
Nikaona kuhusu mimi. Unajua zile.
Okay.
Akasema mbona yule mwanangu, lakini nikapiga simu yake haipatikani.
Okay.
So japita siku mbili napiga simu na waandishi habari, kimeongeleka hivi kuhusu wewe na vitu vingine. Kwa sio kesi. Mimi mwenyewe mtoto wa Uswahilini kama mbwai. Hai mbwai.
Mbwai. Kwa beef likaanza.
Mimi nikaanza, haijakuwa beef, mimi nikaanza kusema huyu labda anageuza, lakini lengo langu mimi si ubaya kwake. Lengo lake nafasi ndio hii. Huu ni wakati wako. Fanya kitu kwa niaba ya tasnia na industry nzima iende. Lakini vile vile utafika mbali. Ukifika mbali maana yake utapata mafanikio na pesa itakuja na kuna baadhi ya endorsement utapata. Umeelewa? So kuongea hivyo, piga simu matusi, si utapiga, mimi nacheza karate. Nikamwambia mimi sichezi karate, mimi mtoto wa mabibo, mimi mtoto wa kiuni. Mimi sichezi karate, sikupigi ngumi na wala mimi sihitaji ugomvi. Umeelewa? So ikawa anafanya interview na mimi nafanya interview, Wasafi na mimi Wasafi. So tukawa hivyo. Umeelewa? So ikawa enda hivyo. Mimi nikizindua movie na yeye anazindua movie. So ikawa baadaye ikawa kitu vizuri.
So it was more like a battle.
Kabato, unajua? So ikawa hivyo sasa ikaenda tulikuwa mshikaji wetu ambaye yule Msomali kuja siku gani kuja Rami.
Rami Galis.
Kwa mshikaji wetu. Sasa yeye kwa upande huku yupo, upande huku yupo. Sasa ngambia Msomali, hebu stick sehemu moja.
Yani alikuwa hana upande.
Mimi sitaki mtu ambaye ipo sema wanasema nini? Uvuguvugu uko upo. Stick ndio mimi nakuli, mimi sitaki. Stick sehemu moja. Kuna kipindi akastick, yes, akastick kwa Gabo.
Kwa some point Rami Galis alikuwa ndume la kuwili.
Akastick kwa Gabo Rami, nikamwambia fresh, nyinyi mpo wawili, mimi nipo mtu mmoja tu nitaonyesha.
Mmoja.
Mimi nikisafiri nikirudi lazima nifanye movie nizindue Mlimani City. Mimi nikiwa sipo hata wakizindua hawajazi. Nakumbuka last time nazindua alikuja Mama Dangote. Namshukuru sana mama na ana upendo sana wa dhati na Uncle Shamte.
Kabisa.
Wakasema Duma tunajua kukusupport. Na hapo ilikuwa kama wiki mbili tatu Gabo amezindua movie Mlimani kapata kama watu 12 hivi. Umeelewa? Mimi nikazindua pale movie, walijaa watu mpaka ile mtu zikakosa nafasi ya kukaa. Walizimia watu wawili. Kwa nakumbuka ile uzinduzi ambao Harmorapa alikuja na kitanda. Karibu ilikuwa uzinduzi wangu mimi, ulijaza Mlimani City mpaka leo ndio sasa watu wa mganga gani? Nikamwambia mimi sio mganga, mimi na sagodi tu nanilinda. So ikafika hatua, so kwanza vijembe ule mitandao, mtu akakuwa ni follow huyo anakutukana, huyo akublock, nikamwambia kuna vitu vidogo sana.
Wote Rami Galis na Gabo.
Wote yes. Kwa hiyo ukija ukiwa kuna piga vidongo si nini. Nafikia hatua kuna series moja kubwa sana sasa ukitaja nilikuwa nacheza. Nikaitiwa zengo nikatolewa, ambapo tulikuwa mimi na Rami kuna hii series. Nikaitiwa zengo nikatolewa. Nikamwambia sikilizeni, mimi nimeanza kufanya kabla hii series. Mimi nipo. Lakini of course mimi siwezi kulaumu management wa nini. Mimi fighter nitapambana. Umeelewa? Kwa mwaka 2018 nikatolewa kwenye series.
Nakuelewa.
Nikaanza sasa, nikasema mimi ndoto yangu kuhakikisha natengeneza vizazi vipya kwenye industry. So 2019 nikafanya usahili, nikapata wasanii wengi sana. Nikaongea na Mheshimiwa Jokate kipindi kipo Kisarawe, kaambia njoo location ipo na nitakupa security na kila kitu. Tu nikaenda Kisarawe nikafanya filamu mbili. Ndio nikaenda kuzindua Mlimani City na Mama Dangote ndio hiyo alokuja. Kwa mwisho wa siku Gabo akasikia maneno sehemu.
Nipo nakumbuka nilikuwa nafanya filamu na Uwoya, nataka kufanya Uwoya. Nishatoka Sinza kumpa Uwoya advance ya kama milioni 5 na kama milioni 16 kwenye gari. Nipo maskani kwetu Bongo Movie, naweza unapafahamu Mwananyamala, Madebe anapafahamu. Mwananyamala, tumekaa kwenye gari, nipo na mzee Hashim Kambi kwenye gari. Na mwandishi wa script anaitwa Kanuti. So Gabo akaingiza crown vu, kashuka ataka kapiga ngumi gari yangu. Nilikuwa nafanya kago. Wewe vipi? Yuko wapi? Ah, mwisho akiwa Gabo nini tatizo? Matusi sasa na kumtoka. Unaweza vifaa wapi? Mbona mimi sijafanya interview wiki hii kuhusu wewe, mbona shamalizaga mitikasi? Tupigane, shuka tupigane. Man. Mimi sisi kushuka pigana, tupigane, tupigania nini? Mbona si watu ambao tuna kiti mamu? Unataka nini wewe niambie? Piga kapasua ile, kuna gari, kuna kioo kwa juu inaitwa chrome zile. Kapiga ngumi kapasua, atakupasua vioo.
Ngumi moja imepasua kioo.
Yaani zile nini, sio kioo kile nini zile chrome za juu. So ika sasa watu pale duma ondoa gari epusha shari na nikiangalia mimi na pesa, afu kupigana kuteta mantiki.
Shari. Alafu yeye anacheza karate.
Za karate mwenzangu eh. Mimi nikawasha gari, nikaondoka kuepusha shari eh.
Na tatizo.
Mbo kwa mwisho nikaenda Oysterbay nikashtaki, mwisho wa siku madirekta wakubwa.
Kwa gari yako alitengeneza au ulimkaushia? Okay. Kwa hiyo ulienda Oysterbay kumfungulia kesi.
Yes, lakini mwisho wa siku madirekta wakubwa akanipigia simu, aliomba msamaha mwenyewe nini na nini bwana.
Alikuomba in person?
Ah, ni kupitia madirekta bwana ameomba nini bwana.
Why aliomba kupitia madirector, not you in person?
Of course mimi sikutaka kukutana naye, nadhani labda hata mimi ningeweza kupandisha temper, tufanye chochote kibaya, sio vizuri. Ya yeye na familia, mimi na familia, lakini tupo kwenye industry sio kwa ajili ya kupigana. Kama tungechagua, yes, kama tungechagua kupigana tungeenda kuwa kama kina Mwakinyo.
Kwa ajili ya kujenga.
Umeelewa? Lakini tumechagua kuigiza, basi tuigize, tuwaburudishe watu na kila mtu atabaki na mashabiki zake.
Lovey Dovey.